Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Ya mtazamaji wa Majanta Online TV, kama ndo kwanza unaifuatilia kwa mara ya kwanza, basi usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment ili wa kwanza kuweza kupata video vyote ambavyo tunaviupload kupitia Majanta Online TV. Heshima za dhati zinasalia kwa chuo cha GITC Makambako, moja kati ya chuo bora kabisa kilichosajiliwa na serikali na sasa hivi kinatangaza nafasi za masomo kwa kozi tofauti tofauti. Pengine unahitaji kusoma masuala ya uandishi wa habari na utangazaji, lakini pia masuala ya hoteli management, masuala ya utalii, lakini pia unahitaji kusoma nursery school teaching, unahitaji kusoma IT yani information technology, unahitaji kusoma computer application, lakini pia unahitaji kusoma pengine kozi nyingine nyingi sana pale GITC Makambako, chuo ambacho kinapatikana maeneo ya Makambako pale mkabala kabisa na kituo cha polisi cha Makambako. Cha kufanya wasiliana naye moja kwa moja mkuu wa chuo kupitia 0762 624906 ni nambari ambayo unaweza kuwasiliana naye moja kwa moja. E bwana, mara baada ya kuweza kuitazama bifu ambayo jana imeweza kuanzishwa kati ya P-Funk Majani ambaye tunamfahamu pia ni babake na Paula Kajala, alafu ni mume wake na aliyekuwa mume wake na Kajala. So vita yake ni mara baada ya kuweza kuondoka Rayvany na mambo mengi sana jana alikuwa anaendelea huko katika mtandao wa kijamii Instagram, ambako waliashana moto sana. Sasa Baba Levo kama kawaida yake pia amezidi kuendelea pia kukandamiza msumari, yeye akizungumzia kwenye issue ya exclusive interview ambayo alikuwa amefanya na moja kati ya vituo mbalimbali, nikiwa na maana kwamba mkusanyiko wa wanahabari wengi sana. So ameendelea pia kumpa onyo P-Funk Majani kwamba kutokana na umri wake basi hiyo vita haiwezi, kwa sababu yeye angekuwa ni mtu mwema kwamba WCB hawakandamizi wasanii, basi yeye angeweza kumlipa Professor J pesa yake ambayo pia aliweza kufanya naye kazi, na mwisho wa siku akala pesa yote P-Funk Majani, na baadaye akasema basi hata kama ilikuwa wakati ule pengine Professor J iko sawa, basi wakati huo Professor J amekuwa amesumbuliwa na changamoto ya kiafya, basi angempa hata pesa kidogo imsaidie kwenye matibabu, na hiyo ingeonekana kwamba yeye pia sio mkandamizaji wa hawa watu. Na swala nzima la yeye kuweza kusema kwamba anadaiwa pia pesa, yeye anasema ni kweli, lakini shilingi ilikuwa ni shilingi 150,000, na hiyo ni kwa sababu moja kati ya rekodi ambayo Baba Levo aliweza kuiachia ni rekodi ya kumtetea yeye mwenyewe P-Funk Majani kutokana na kusemwa vibaya, na alikuwa anaandamwa na Nay wa Mitego. Kwa hiyo sasa P-Funk Majani anataka alipwe. Sasa Baba Levo anakuambia hivi, kwa mfano mimi naandika ngoma ambayo nakutetea wewe, wewe unaniambiaje nikulipe? Hii haiwezekani kabisa. Kwa hiyo ameweza kumuonya tu P-Funk Majani kwamba hii vita haiwezi na aweze kuachana naye. Bwana, ni Majanta Online TV kwa heshima za dhati za chuo cha GITC Makambako ambacho kinapatikana maeneo ya Makambako mkoani Njombe, pale Makambako mjini kabisa mkabala na kituo cha polisi. Mwanzoni kabisa mwa hii clip, basi unaweza kuchukua nambari ya mkuu wa chuo na kuwasiliana naye moja kwa moja. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.